Nimekuja hapa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye nina wajibu na dhima ya ulezi na ulinzi wa amani ya nchi hii, na ndio maana nikaitwa Amiri Jeshi Mkuu pia. Kwa hiyo matumaini yangu kwenu ni kwamba mtahakikisha mnajadili vyema na mnatoa mapendekezo ambayo yatakwenda kuweka amani ndani ya nchi yetu. Lakini niseme kwa nini nasemea amani. Nasemea amani kwa sababu jitihada tunazozifanya za kujenga nchi yetu, jitihada tunazozifanya za kujenga uchumi wetu, underlining condition ni amani, maelewano na mshikamano. Maendeleo yale hayafanywi na Chama cha Mapinduzi na rais wao peke yao, hapana. Maendeleo yale yanafanywa na kila Mtanzania. Tulipoamua kwenda kujenga shule ili watoto wetu Januari wote waingie pamoja, hatukuchagua contractors wala hatukumwambia contractor lete uko na chama gani. Nilisema wapeni contractors wa ndani wote washiriki katika kujenga hiyo. Kwa hiyo contractor wa imani yoyote ile aliingia na akajenga mashule. Tunaendelea na ujenzi wa hospitali ni hivyo hivyo. Tunaendelea maeneo mengine ni hivyo hivyo. Nchi hii tutaijenga wote, hawatajenga fungu la watu peke yao, tutakwenda kuijenga wote. Kwa hiyo tunapokwenda kuweka amani, tunapokwenda kuweka maridhiano, tunapokwenda kusimama kwenye msimamo wa haki, ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote, regardless political ideology, regardless anatoka wapi au ni wanani. Kwa hiyo